Hii ni TripleMedia inakuletea kipindi kipya kabisa kinacholenga mambo ya kifamilia na ndoa kiujumla. Watu wengi hawajui nini maana ya ndoa. Ndoa ni chama ambacho usipokiangalia vizuri tunakiita chama cha migogoro. Kwa nini ni migogoro? Kwa sababu ni watu wawili wanaokutana ambao wote wana madhaifu, wametoka katika mfumo wa maisha wa kulelewa na wazazi wao, kila mtu na wazazi wenye tamaduni na tabia tofauti. Watu hawa wawili wanavyokutana wanatakiwa kujuana na kuzoeana na kutengeneza maisha yao mapya ambayo yataweza kuonyesha mfumo na mwelekeo halisi wa familia yao. Hali ya utandawazi na maisha yalivyokuwa magumu, watu wengi wameshindwa kutengeneza hayo maisha mapya kutoka maisha ya familia kwa maana ya baba na mama na kutengeneza maisha ya ndoa ambayo yanatengeneza ubaba na mama mwingine, ambayo kwamba yanatengeneza platform mpya kwenye maisha yao. Wengi wamekuwa wavivu wa kukubaliana na hali ya kupokea maisha mapya, maisha ambayo hayamjui baba, hayamjui mama, yanakutambua wewe kama baba, yanakutambua wewe kama mama. Kwanza ndoa, mlinzi wa kwanza wa ndoa ni mwanamke. Kwa nini tunasema mwanamke ndiye anafaa kuwa mlinzi ama mmiliki halali wa ndoa? Mwanamke pekee ndiye anayeweza kutengeneza ukweli ndani ya ndoa yake. Anaweza kutengeneza mume asiende pembeni. Anayeweza kutengeneza familia ama watoto kuwa na tabia nzuri zenye kupendeza jamii. Wanawake wengi wamekuwa wakikataa kabisa juu ya kazi hiyo waliopewa. Na hata Mungu mwenyewe alikupa mwanamke kazi ya kuilinda na kuilea ndoa. Na ndio maana kwenye vitabu vya Injili vinasema mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake. Hakuna kitabu kilichosema mwanaume atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini Biblia imeeleza hivyo? Mwanaume ni kama mtoto mdogo, mtoto ambaye mama yake au mlinzi wake au mtu anayeweza kumsababisha aweze kutoka katika majaribu ni mwanamke pekee aliyempenda. Labda niseme kitu kimoja, mwanaume anavyokuwa anafikiri kuoa, anaamini kuoa ama ndoa au mke ni tunda zuri, thamani ya adimu sana kupatikana. Kwa mwanaume anakuwa tayari ashahangaika na wanawake wengi, anakuwa tayari ashaumizwa na wanawake wengi, anakuwa tayari ashajua vitu vingi vinavyomzunguka mwanaume. Anaamua kuchagua mwanamke halali, thamani, anayemuona kwamba huyu sasa anaweza kuwa kiongozi mzuri wa kuniongoza katika mfumo ama katika kukuza uchumi niliouanzisha. Mwanamke ukiingia kwenye ndoa ya mwanaume mwenye malengo na mawazo hayo, ukienda tofauti kidogo, mwanaume anaanza kurudisha feedback ya maisha aliyewahi kuyaishi. Anaanza kuwaza kwamba labda huyu si mwanamke wangu sahihi. Basi leo nitaweza kuongelea kwa ufupi sana. Kipindi chetu kitaendelea kila wiki, kila siku tutaweza kupata mawili matatu juu ya ndoa. Labda naweza nikasema kitu kimoja pekee ambacho kinaweza kusababisha ndoa yako ama umiliki wa ndoa ubaki kwa mwanamke ni mwanamke kutambua nafasi yake kwa mwanaume, kwamba yeye ni mmiliki halali ya ndoa yake na mwanamume hana umiliki wowote wa ndoa zaidi. Yeye ni mtunza maono ya ndoa, kwa sababu yeye ni mwanzilishi. Tunasema yeye ndiye anayekuvuta kukuweka chini ya himaya yake. Mara nyingi wanaume wengi pia wamekuwa wanashindwa kuwa na maamuzi mazuri kwa sababu ya wanawake wao kutokuruhusu maamuzi mazuri. Mwanamke pekee ndiye anayeweza kukufanya ukawa maskini wa kutupwa, na mwanamke pekee ndiye anayeweza kukupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine, viwango na viwango. Ukipata mwanamke mwenye akili, mwenye kuitambua ndoa kwamba ni ya kwake na yuko ndani ya kuimiliki, basi utakuta mwanamke huyo anakuwa ni mwanamke mwenye maono makubwa, mwenye maono ya kufuatia pale alipowaza mume wake. Atakuwa ni mwanamke ambaye si mkatisha tamaa. Wanawake wengi wamemezwa na utandawazi. Wanawake wengi wamemezwa na mahubiri yanayoendelea kuzunguka. Mitume na manabii wameweza kuharibu fikra za wanawake. Kwa nini mama zetu, kwa nini bibi zetu waliishi muda mrefu kwenye ndoa? Walikuwa wako chini, walikuwa wana roho ya unyenyekevu, unyenyekevu uliosababisha Watambue nafasi ya mwanaume. Mwanaume pekee ndiye anayependa kusifiwa. Na mwanaume ili akusifie mwanamke, mwanaume ili aweze kuprovide kitu ni lazima mwanamke uwe na uwezo mzuri wa kunyenyekea. Unyenyekevu pekee ndio nguzo namba moja ya kulinda upendo ama kulinda familia yako. Hakuna mwanaume mjinga ambaye yuko katikati ya unyenyekevu, ananyenyekewa na mwanamke wake vizuri na bado akahangaika na wanawake wengine. Impossible. Mwanaume pekee ambaye anaweza kupewa chochote anachokihitaji kwa mke wake na akaenda pembeni, ni impossible. Mwanamke mwenye kutambua nafasi yake atajua mwanaume wake anapenda nini. Basi tutaendelea kumalizia kipindi hiki na kitakuwa ni kipindi endelevu, kwa sababu maisha yaliyotuzunguka is all about family. Family ndio kitu pekee ambacho kimevuruga mfumo wa maisha wa watu wengi. Simama, jitambue, fuatilia kipindi hiki kwa kusubscribe tu ndani ya TripleMedia, tuweze kukuza na tuweze kusimamisha na tuweze kuzirudisha ndoa zetu, kuzifanya kuwa imara. Ni mimi msimulizi wako Clinton Michael J. Karibu tena wakati mwingine tuendelee kuchambua nini maana ya familia na nini maana ya ndoa. Subscribe, share hii video kuweza kuponya ndoa za watu wengine. Thank you.